Shalom my brothers and sisters, shalom, amani iwe nawe. Namshukuru Mungu kwa kuwa na wewe tena kwa mara nyingine, na ni kwa neema ya Mungu tuko hapa. Ninakupenda sana na Bwana Yesu anakupenda sana. So leo nataka niwatie moyo watu ambao wamekwisha kuanza, niwatie moyo watu ambao wanakwenda kuanza, niwatie moyo watu ambao wana matarajio ya kufika mbali, watu ambao wana matarajio ya kufika kwenye destiny zao, kwenye kutimiza kusudi la Mungu maishani mwao. Nataka niwatie moyo na niombe pia pamoja na wewe ambaye umekwisha kuanza na kwenye eneo lolote lile. Inaweza ikawa ni kwenye biashara, inaweza ikawa ni kwenye wito wako, inaweza ikawa ni kwenye huduma, inaweza ikawa ni kwenye career yako, inawezekana ni kwenye familia yako ambayo umeianza. Nataka Roho Mungu amenielekeza nikufikishie huu ujumbe na nitamke kitu juu ya safari yako, mwanzo wako, lakini pia nitamke kitu sorry, nitamke kitu kwa ajili ya wa mwisho wako. Nitakupa maandiko mawili, lakini kabla ya hapo ngoja nikuombee. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nafsi hizi ambazo zinanitazama. Wewe ukaonekane, ukaseme na watu wako. Mimi ninatamka, mimi ninazungumza, lakini ni wewe ambaye unajenga na kuikuza hata kumea mbegu ambayo nitaiachilia ndani ya watoto wako. Roho Mtakatifu, nguvu yako na uweza wako ukawe juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. So leo ninapenda kuwatia nguvu vile ambavyo Roho Mtakatifu amenielekeza, amenituma nije kwako kukuletea neno la uhakika, neno a word of assurance, a word of assurance. This is not an advice. Huu sio ushauri. Huu sio ushauri. Hii sio faraja. Hii it is a word of an assurance. Neno la uhakika, neno ambalo utatembea nalo katika safari yako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ministry, huduma, iwe ni kwenye career yako, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye familia yako ambayo umeanza. As long as umeanza kitu, as long as utaanza kitu, as long as kuna mahali unaenda, kuna mahali unataka kufika. Roho Mtakatifu ameniagiza kwa mamlaka yake na nguvu zake nije kwako leo niachilie hili neno la uhakika maishani mwako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 8 mstari wa 7. This is what the Bible says from the book of Job chapter number 8 and verse number 7. Job chapter number 8 and verse number 7. Ayubu mlango wa 8 mstari wa 7. Anasema hivi: ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, ila mwisho wako utakuwa mkuu, mwisho wako utaongezeka. Narudia, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako utakuwa ni mkuu. The Bible says in the book of Job chapter number 8 verse number 7. I want you to read with me if you have your Bible. It says, though your beginning was small, but your ending shall be great. Your ending shall increase. This is what the word of the Lord is saying. Hallelujah. You see, inawezekana umeanza na unaona ulichoanza nacho ni kidogo. Inawezekana umeanza na unaona huduma yako ni ndogo. Inawezekana umeanza na unaona hiyo certificate yako ni ndogo sana, hiyo elimu yako ni ndogo sana, una ugumu mwingi kwa katika udogo wake maishani mwako kwenye hicho ambacho unakianza. Biashara yako unaona ni ndogo sana, manifestation au dhihirisho wa Mungu kupitia wito wako, kupitia huduma yako ni ndogo sana. This is what the Holy Spirit is telling you right now. Hallelujah. Hiki ndicho ambacho Roho wa Mungu anakuambia sahihi. Kuna watu wengi sana wamekatishwa tamaa, sio na watu. Unajua sio kila kitu kinachomkatisha mtu tamaa ni mtu. Tunalaumu watu wakati mwingine, lakini wakati mwingine watu hawastahili kulaumiwa. Ni kweli Biblia inasema kwamba ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, though your beginning is small, Jesus, God acknowledges, he says yes, your beginning is small. He knows it, but he does not deny the fact of your ending, that your ending, your latter ending shall be great. Hallelujah. This is a very powerful word that the Holy Spirit is telling you right now. Ijapokuwa ndio kwanza ndoa yako ni ndogo, mambo hayaendi vizuri. Ijapokuwa huduma yako bado ni ndogo, watu washirika wako ni wachache, we mtu wa Mungu, apostle, prophet, ijapokuwa ni mdogo, don't lose hope. Hear me, don't lose hope. Na usikate tamaa.
Sikupi tumaini. I am here by the power of the Holy Ghost. Roho Mtakatifu ameniambia nije nikuambie hili neno la uhakika. Uhakika wa nini? Uhakika wa mwisho wako. Ayubu 8:7 anasema ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa sana na ulioongezeka. Though thy beginning is small, but your ending shall be great. Your ending shall be increasing. Mwisho wako utaongezeka sana. Yale malengo yako yataongezeka sana. Biashara yako itakuwa sana. Huduma yako itakuwa sana. Utafikia mataifa mengi sana. Hatima yako itaongezeka sana na kukua sana. That says the Spirit of the Lord. Ndivyo anavyosema Roho wa Mungu juu ya maisha yako siku hii ya leo. Ona, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Ninapenda ambavyo Mungu kwa tafsiri ya lugha ya Kiingereza inasema hivi: I know the thoughts. No one is telling me. No, I'm not waiting for somebody to tell me. I am not consulting anybody. God is saying, I know the plans that I have for you. Kalina manderebosa. I know the plans that I have for you. There is a plan. God sat down and he began to plan. God sat down and he began to think about your increasing end, about your great end, about your great destiny, your great business, your great calling, your great ministry, your great marriage, your great family. Hear me, child of God. If it could have been my words, you are not supposed to believe what I'm saying. But hear me, the Spirit of the Lord has sent me to you to give you a word of assurance, to give you a word of assurance that your ending shall be big. Hear me. One man of God, a general of God, Pastor Benny Hinn, spoke and said, faith does not deny fact. Hear me. God wants you to be great because he knows there is mediocrity. God wants you to ever increase because he knows there are things that are very small. You can begin in a very small way. Inawezekana umeanza kabiashara chako na mtaji wa shilingi 20,000. You look at it and you are saying, oh my God, this is very tough for me. Will I get there? Hear me. Those are your thoughts. Do not give room for the devil to lie to you, to whisper to you evil words. Hear me. This is what the Spirit of the Lord is saying. Regardless of your beginning being too small, but your ending is gonna be great, is gonna be increasing. This is what the Bible says from the book of Job, chapter number 8 and verse number 7. Hata kama mwanzo wako ni mdogo sana, Biblia inasema mwisho wako utakuwa mkuu na ulioongezeka sana sana sana. Hear me, child of God. Nisikie dada yangu, nisikie kakangu. Hear me, O businessman. Hear me, O man of God, prophet, pastor, apostle, according to your calling. Your ministry seems to be very little, seems to be small. Hear me, child of God. This is what the Spirit of the Lord is speaking to you right now, not tomorrow, not yesterday. I want you to take this revelation. And I want you to take this word of assurance, because the Lord Almighty has sent me to you. Hear me. Regardless the fact that your beginning is small, regardless the journey is small, hear the voice of the Lord. Your ending shall be increased. Your ending shall be great. Your destiny shall be great. Your destiny shall be great. Jeremiah chapter number 29 and verse number 11. He says, I know I am not consulting your auntie. I am not consulting your father, your mother, your family member. I am not consulting your professor, your education. I am not consulting your environment, your situation. God says, I know the plans that I have for you. I know, I God know the plans that I have for you. He says, that says the Lord. He says, to give you peace, the plans of peace, the plans of peace, mawazo ya amani, and not of evil, na sio mabaya, giving you hope, kukupa tumaini. And he says, for your expected ending. Remember, child of God, I told you previously, I said that the Lord has sent me to you to give you a word of assurance that your ending shall be great and your ending shall ever increase. Your destiny, your business, your ministry, your calling, your family, your education, your career, your marriage, everything about you is going to be great. That says the Spirit of the Lord. Hallelujah. Are you receiving what I'm releasing upon your life? Hear me, child of God. Don't be discouraged.
Don't lose hope. Don't give up. You are too late to give up now. The Lord knows that your beginning is small. For those who have not started anything, you feel like you are alone. Begin to do something. Begin to do something. You have something. And God asked Moses, what do you have in your hand? Moses said, I have a stammering tongue. I cannot speak. I am shy. I cannot stand in front of people. I am just here. I have a family to take care of. And God said, no, what do you have in your hand? Hear me, child of God. You have a life. Una uzima. You are breathing. You live. You can be what you want to be. Your ending shall be great. And hear me, I like the way Jeremiah puts it, the prophet Jeremiah puts it. He says, I have the plans. I know the plans I have for you. That says the Lord. The plans to give you peace and unexpected ending. Hear me, child of God. Usifishe matarajio yako. Be expectant of an ever increasing ending. Be expectant of a great ending of your destiny. You shall not die the way you began in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. I stand by the integrity of the word of God. Though your beginning is small, this is your assurance. Your ending shall be great. Your ending shall be glorious. Your ending shall be glorious. Your ending shall be powerful. Your ending shall be successful. Your ending shall be a blessing. Hallelujah. Leko paranaskovala diahate. I prophesy upon your life under the anointing of my Father, under the unction of the prophetic. May the angels of God take an assignment right now to assist you and to make sure that your ending shall be great in the name of Jesus Christ. Hear me, child of God. You are not born to be small. You are not born to be small. Though you begin small, but your ending shall be great. Your ending shall be bigger than your thinking. Your ending shall be glorious. Your ending shall be wonderful. Your ending shall be great. Child of God, you have a destiny. The Lord has blessed you with that business. Though it is small, it is just the beginning. There is an expected ending. Make sure that you keep your expectations so high. Hear me, we are serving a living God. He is a faithful God. He will never let you fall. You don't have to give up. He will never let you remain the same. You don't have to give up in your salvation. Though it is still a small beginning, child of God, an ever increasing ending. Father, I decree and I declare upon your children this very moment, to whoever shall receive the words that you have spoken to them through me. Father, I pray in the name of Jesus. You are a faithful God. I declare and I prophesy upon their life. I assign the angels to assist them. Malaika wa kuitengeneza njia yako akatangulie mbele yako katika jina la Yesu. Hear me, child of God. I decree and I declare, you shall never be a failure. You shall never be a mediocre. You shall never remain small. An increasing end to your business, an increasing end to your marriage, an increasing end to your ministry, an increasing end to your calling, an increasing end to your family, an increasing end, a great and a marvelous, a bright ending to your education, your career, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Receive the blessing of God. Receive the blessing of God. Receive the ever-increasing ending in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. I love you so much. I want you to do this. Make sure you keep high your expectation, because the Lord says you're going to have an increasing end. Your destiny shall be great. Your calling shall be great in the mighty name of Jesus. Remember, this is Minister Hosea David Richard, Alpha Santo Prophet David Richard. I love you so much, and I wish to see your testimony. I want to see your testimony. God bless you so, so much. And remember, Jesus loves you. An increasing ending, a great ending. Mwisho ulio mkuu, mwisho ulio mzuri, mwisho wa mafanikio. Shalom.